Bwana Yesu asifiwe. If you believe in that, put your hands like this. Sema hallelujah. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani. Put your hands like this. Muda ulipofika wimbo kaimbwa, nao wakaja mbele, wametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. We sing together. Hivi Mungu, ninakushukuru sana kwa kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu, nimempenda mtamu hivyo hivyo, sijawahi. If you love, kama unampenda Bwana, tunarudia wote, sijawahi ona upendo wote, upendo wote katika maneno unaonekana, hauonekani kwenye raha kuthibitika. We sing together everybody. Kuthibitika. Kama unampenda Bwana, mikono juu, washa tochi zote namna hii. Mimi nimeitwa hapa na kakaangu ambwene kuja kumkaribisha. Wangapi wanampenda ambwene? And everybody say hallelujah. Kakaangu ambwene anakuja akiendelea na verse ya pili, si ndio? Piga makofi mengi kwa ambwene. Huyu kakaangu nampenda sana. Nyimbo yake nimekuwa nikiimba sehemu nyingi sana, si ndio? Watu wengi wanajua sisi watu wa Bongo Flava tumjui Mungu, lakini tunamjua Mungu. Haleluya.
Amen.
Kakangu.
Naomba njoo. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja, wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo, ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo pimwa.
Wanaridhika na upendo karaha na wakati wa magonjwa. Upendo
Mwangalie jirani yako usoni, yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wange kukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wange kutangaza.
tunaenda wote. Aha. Wote.
Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka. Huyu ndiye mwenye upendo wa kweli.
Wa kweli.
Punga mkono wako namna hii. Huyu ndiye mwenye upendo. Twende wote namna hii. Upendo katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha tu thibitika, wakati wa shida thibitika, wakati.
Katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani, kwenye raha thibitika, wakati wa shida thibitika, wakati wa shida.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi?
Jamani, wangapi wanatamani Barnaba au ni mwimbaji wa gospel? Hebu nyosha mkono wako huku mbele, alafu sema: Baba, tunaomba kwa ajili ya Barnaba awe mwimbaji wa gospel. Shangilia Bwana, imekuwa.
Na mimi niwaambie kitu.
Haleluya,
Next year nina wimbo wa gospel na nitakuwa na album ya gospel. Hallelujah.
haleluya. Sana. Amen. Hebu sikia hii. Huu mwaka tumevurugwa na